Habari za saa hizi wana Access Tech Help and Support. Hiki ni kipindi chetu kinachohusiana na historia ya kompyuta. Katika kipindi hiki mtakuwa na mwezeshaji wenu Bwana Mussa Zuberi Njechele ama maarufu Muzunje, na hii ni sehemu ya kwanza ya historia ya kompyuta. Karibuni kwa kunisikiliza. Historia ya kompyuta inaanzia mwaka 1642. Wakati huu kulikuwepo na msomi anayeitwa Pascal. Yeye alikuwa anatokea Ufaransa. Msomi huyu alikitengeneza kifaa ambacho lengo lake ilikuwa ni kumsaidia baba yake katika kufanya kazi za kimahesabu. Kifaa hiki kwa wakati huo kiliweza kufanya matendo mawili tu ambayo yalikuwa ni kuzidisha pamoja na kugawanya. Baada ya hapo, kifaa hiki hiki kiliendelezwa na msomi mwingine. Huyu alikuwa anaitwa Bwana Leibniz, yani Leibnitz. Huyu alikuwa Mjerumani. Bwana huyu alikiongezea matendo mawili hiki kifaa hiki. Yeye aliongeza kujumlisha na kutoa. Kwa hiyo kifaa hiki kilikuwa kina matendo manne, yaani kujumlisha, kutoa, kuzidisha na kugawanya. Baadaye ujuzi huu ukaendelezwa tena na msomi mwingine kutoka Uingereza. Huyu alikitengeneza kifaa kingine cha hesabu kilichokuwa na sehemu kuu tatu. Msomi huyu wa Kiingereza yeye alikuwa anaitwa Pascal. Kifaa chake kilikuwa kina sehemu kuu tatu, yaani sehemu ya kwanza ilikuwa kwa ajili ya kutunzia kumbukumbu, sehemu ya pili ilikuwa ni kwa ajili ya kufanyia mahesabu, na sehemu ya tatu ilikuwa ni kwa ajili ya kuchapishia hizi taarifa zenyewe, hizi kumbukumbu zenyewe hizi. Sasa ilipofika mwaka 1887, daktari wa Kiamerika aliyeitwa Bwana Herman Hollerith alitengeneza mashine kwa ajili ya kupanga matokeo ya sensa ya mwaka 1890 ya huko Marekani. Kabla ya mwaka 1890, taarifa zote za sensa za mtu mmoja mmoja kama vile tarehe ya kuzaliwa, asili ya kikundi au kijamii, ama asili ya kimbari au kitaifa, mahali pa sasa pa makazi, idadi ya watoto, taarifa zote hizi zilikusanywa na kuandikwa kwa kutumia mkono na wachukua sensa. Kisha survey zote za sensa zilipelekwa huko Washington ambapo zilikaguliwa, zilipangwa na matokeo yake yalichapishwa kwa kutumia mkono. Na hii ndiyo maana ilichukua muda mrefu kabisa kuandika na kuchakata matokeo ya sensa. Kwa mfano, sensa iliyofanyika mwaka 1880 ilichukua takriban miaka 8 kukamilika mahesabu yake. Na hii ndio kusema kuwa matokeo sasa ya sensa hiyo yalipatikana mwaka 1988. Sasa huyu Hollerith alianzisha mfumo na mashine ambayo hii mashine ilikuwa inapanga na kurahisisha mchakato wa sensa. Mfumo na Mashine hii ilihesabu majibu ya watu karibuni milioni 63 kwa asilimia 22 zaidi kuliko idadi ya watu ya miaka iliyopita. Kwa hiyo mashine hii sasa ilirahisisha sana kazi, kwani yenyewe ilitoa matokeo ya mwaka 1890 kwa muda mfupi zaidi wa miaka 3. Yaani matokeo sasa ya sensa yaliyofanyika mwaka 1890 yalitolewa 1893. Hayo ni maendeleo makubwa sana ya kiteknolojia. Yaani mashine hiyo iliweza kupunguza miaka 5 zaidi kati ya miaka 8 ya kupatikana kwa matokeo ya sensa. Daktari huyu Hollerith baadaye alijiunga na kampuni ambayo hiyo kampuni na yenyewe iliunganishwa na makampuni mengine kadhaa ili kuunda kampuni moja ambayo kwa wakati huo iliitwa IBM, yaani International Business Machine. Mwaka 1938 IBM ilijiunga na chuo kikuu cha Harvard na kubuni kompyuta ya kwanza kabisa inayotumia umeme iliyoitwa Mark 1. Mashine hii ilikuwa na saizi kubwa kabisa inayojaza bohari ndogo. Tunaposema bohari ndogo, manake tunaelewa kabisa wastani wa hizi nyumba zetu za maisha ya kawaida. Ukivitoa vyumba vyake vile, kama ilikuwa na vyumba 6 au vyumba 8, unatoa vile vyumba vyote, kwa hiyo linabakia holi. Wastani huo, tukadirie wastani kama huo. Kompyuta hii ilikuwa na zaidi ya vacuum tube ama tunasema tube ombwe 46,000. Tube hii moja ilikuwa na ukubwa wa kidole gumba cha mwanadamu. Vacuum tube, chukua mfano wa hicho kidole gumba chako, halafu kiwe na umbile ama mwili wa kichupa. Kichupa hiki kunachokijua ambacho kina uwezo wa kuvunjika. Hiyo ndio mfano wa vacuum tube. Yaani ukigonga na nyundo ama ukidondosha, manake inavunjika, mfano wa chupa. Vacuum tube hizi zilizokuwa zikitumika mpaka wakati huo kwenye karibu vyombo vyote vilivyokuwa vikifanya kazi wakati huo, vilivyovumbuliwa wakati huo, ikiwemo pamoja na vikokotoo. Hizi vacuum tube hizi zilivumbuliwa na mwanafizikia wa Kiamerika aliyeitwa Lee D. Forest. Hii Lee inaandikwa L E E, unaacha nafasi D D E, alafu Forest ya kawaida F O R E S T. Hii ilikuwa mwaka 1906. Mashine hii iliendeshwa na zaidi ya mtu mmoja, maana palikuwa panahitajika kundi la watu kuiendesha hii Mark 1. Mark 1 iliweza kufanya kazi nne tu za msingi za kimahesabu. Yaani iliweza kufanya kazi ya kujumlisha, kutoa, kugawanya na kuzidisha. Kompyuta kamili za kwanza za umeme zilizoanzishwa katika miaka ya 1940 zilikuwa bado ni mashine kubwa zilizohitaji timu kubwa ya watu kuziendesha. Kwa mfano, kuna mashine iliyokuwa ikiitwa Electronical Numerical Integrated and Computer, ama ukitembelea vyanzo vingine utakuta imeandikwa Electronical Numerical Integrated and Calculator, ambapo kwa kifupi ENIAC. Kwa hiyo kirefu cha hii akronimia ENIAC itategemea umekutana katika chanzo gani.
Kuna chanzo kingine kinaishia na and computer mwishoni, na vyanzo vingine utakuta imeandikwa and calculator. Na hii ENIAC au inatamkwa ENIAC inaandikwa ENIAC. Ilikuwa ndio mashine kubwa kabisa ya kwanza ya umeme na ya kidigitali yenye kasi kubwa. Kompyuta hii hasa ilitumika kuanzia miaka 1946 hadi 1955. Kompyuta hii ilitengenezwa na John W. Mauchly. Hii Mauchly inaandikwa Mauchly, na mtu mwingine aliyeitwa J. Presper Eckert katika chuo kikuu cha Pennsylvania. ENIAC ilitengenezwa kwa ajili ya jeshi la Marekani na lengo lake ilikuwa ni kukokotoa njia za kupenyeza risasi katika mizinga mikubwa kabisa. Kwa umbo, ENIAC ilikuwa ni kompyuta kubwa yenye uzito wa takribani tani 27,000 na iliuzwa kwa paundi 60,000. Hii ENIAC ilijaza chumba kimoja kwa ukubwa wake. Tunaona kwamba sasa kompyuta inaanza kupungua ukubwa kutoka ukubwa wa bohari moja ndogo kuja sasa ukubwa wa chumba kimoja. Ili kuchakata data, ENIAC ilitumia karibu hizi vacuum tube 18,000. Ukichukua jumla ya vacuum tube zote hizi pamoja na vifaa vya kupozea joto na vifaa vingine ambavyo vinafungwa kuunda hii ENIAC, maana yake vinachukua zaidi ya meta za mraba zipatazo 167, ambayo ni sawasawa na futi 18,000 ya nafasi ya sakafu. Mtawasiliana na wana mahesabu wawaeleze ama watueleze hizi meta za mraba 167 zinafanana na eneo gani? Vacuum tube hizi zilifanya kazi kwa kutumia kiasi kikubwa kabisa cha umeme ili kuziunguza filamenti ambazo zilikuwa ndani ya ile tube mpaka ile filamenti iweze kuwa nyekundu kabisa. Halafu hizo filamenti zikiunguzwa ndio zinatoa elektroni na kusambaa ndani ya vacuum tube nzima, na hata hivyo hizi vacuum tube hazikufanya kazi vizuri na kwa ufanisi. Unapozungumzia filament ambayo zilikuwa zinapatikana ndani ya hiyo vacuum tube, filament inafanana na ungaunga, yani kama vumbi vumbi fulani hivi, lakini tunasema sisi ni ungaunga. Ile filament ndiyo iliyokuwa wakati umeme ukiwashwa, ule umeme unapasha moto zile filament ambazo zimo ndani ya ile vacuum tube mpaka iungue kabisa, ipate moto, ifikie kuwa na rangi nyekundu kwa ule umoto ule, ndio inapoanza sasa kufanya kazi. Tunaelewana vizuri hapo eh? Sasa tuendelee. Kompyuta ya miaka 1940 na zile za miaka 1950 zilikuwa na, kama tulivyosema, vacuum tube karibuni 18,000 ndani yake, na kunyumbisha vacuum tube zote hizo na kupoza vyumba vile vilivyokuwa vina joto lililokuwa likizalishwa na hizo vacuum tube 18,000 haikuwa kazi rahisi. Maana yake ni kwamba wakati vacuum tube zinafanya kazi, zinawaka, zinaungua, zinapashwa joto, maana yake na zenyewe zinazalisha joto. Kwa hiyo kupoza sasa lile joto lile linalozalishwa wakati vacuum tube inafanya kazi ama kompyuta inafanya kazi, ilikuwa sio kazi rahisi kupoza lile joto. Hivyo basi transistor ilihitajika ili kuja kutatua matatizo yote haya ya vacuum tube, ili kufanya hivyo kwa ufanisi. Kwa hiyo ilihitajika kije sasa kitu kingine ambacho kitachukua nafasi ya vacuum tube kwa ajili ya kupunguza hizo karaha za joto, hata kupunguza eneo la ukubwa. Kwa hiyo wakati wa miaka 1950 kompyuta zilikuwa bado zikitumiwa na watu wachache, na hasa waliokuwa wasomi na wenye utaalamu maalum wa kutumia kompyuta. Wakati huo kompyuta zilianza na maendeleo makubwa kabisa. Kwa mfano, baada ya kuona kwamba vacuum tube zinawahi kuharibika na wakati huo huo zinaungua haraka, mwaka 1947 sasa kikavumbuliwa kifaa kingine kilichochukua nafasi ya vacuum tube kilichoitwa transistor. Hii transistor ilivumbuliwa na wataalam kadhaa. Wa kwanza alikuwa anaitwa William Shockley, mwingine alikuwa anaitwa John Bardeen Walter. Hawa wote wawili walikuwa wanatoka kwenye maabara ya Bell. Ukubwa wa transistor ulikuwa unafanana na aidha kidole chako ama ukucha wa hicho kidole chako. Hii transistor iliondoa kabisa matumizi ya vacuum tube kwenye redio, vikokotoo na vifaa vingine vilivyokuwa vikitumia elektroniki. Transistor ilianza kufanya kompyuta ifanye kazi kwa ufanisi zaidi na ilipunguza ukubwa wa kompyuta, sasa ikiruhusu kompyuta kutosha katika kichumba kidogo kabisa. Transistor pia iliwasaidia watumiaji kompyuta kuepukana sasa na joto kali lililokuwa likizalishwa na kompyuta ilipokuwa ikifanya kazi wakati ilipokuwa ikitumia vacuum tube ama tube ombwe. Transistor nazo zilikuwa na matatizo yake. Pia transistor zilihitaji kulehemiwa pamoja. Matokeo yake, kwa kadiri ya sakiti zilivyokuwa na sehemu nyingi, ndivyo ile miunganisho kati ya transistor moja na transistor nyingine ilivyokuwa mingi. Kwa hivyo sasa ilionekana kuwa ni vigumu kuunganisha hizo transistor na pengine pangekuwa na uwezekano wa kuongezeka kwa makosa ya uunganishwaji na hasa makosa ya uunganishwaji nyaya, kwani ilikuwa inahitajika waya ama hizo transistor kuunganishwa kutoka transistor moja kwenda transistor nyingine. Kwa hiyo mwaka 1958 tatizo hili la transistor na lenyewe likatatuliwa. Lakini sasa wakati huu tatizo hili la transistor lilitatuliwa na mtaalamu mmoja aliyeitwa Jack St. Clair. Huyu alikuwa anatoka Texas Instrument. Yeye alitengeneza sakiti iliyofungana, sakiti fungano, yani kwa kifupi tunasema IC, Integrated Circuit, ama chipu kuchukua nafasi ya transistor. Kwa hiyo fungano la sakiti hizi zilikuwa sawa na ukubwa wa mkono. Maana yake sasa kilitengenezwa hicho kitu kinachoitwa sakiti fungano ama IC, ambacho IC moja kwa mfano iliunganishwa kwa namna yake ikapatikana chipu moja yenye uwezo wa kukusanya labda transista zaidi ya pengine 100 ama 2000. Kilitengenezwa kitu kimoja ambacho kilikuwa kina uwezo wa kuunganisha transista au chenye kufanya kazi ya transista zaidi ya nyingi. Chipu hii ilikuwa ni mkusanyiko, okay, kama nilivyosema, wa transista ndogo ndogo zilizounganishwa pamoja. Kwa hiyo sasa hapa ukubwa na haja tena ya kuunganisha ama kurehemu pamoja hizi transista ikawa imefikia mwisho. Ila sasa miunganisho hii sasa ilihitajika kwenye viambajengo vingine vya kielektroniki tu. Zaidi ya kupunguza nafasi, kasi ya kompyuta sasa iliongezeka kwa sababu ya hizi chipu. Chipu za silicon za kompyuta ama circuit board silicon ni vichakata micro, ambapo tunaita kwa lugha ya kigeni tunasema microprocessor. Hizi zilianza kutumika miaka ya 1940 na kuendelea. Maendeleo ya chipu hizi yalileta mabadiliko haraka sana kwenye kompyuta. Chipu hiyo ya silikoni ilikuwa ikikaribia ukubwa wa stempu ya posta ama ukubwa wa ukucha wa kidole cha mkono wako. Maana yake sasa vifaa vinazidi kupunguzwa ukubwa. Ukiangalia hii IC ya mwanzo ilikuwa na karibuni na ukubwa wa mkono, sasa inazidi kupungua ukubwa. Pamoja na udogo huu, chipu moja ilikuwa na nguvu ya kukokotoa mahesabu mengi yaliyofanywa na maelfu ya transista. Kifaa hiki kilibadilisha sana sura nzima ya kompyuta na kuifanya sasa kompyuta kuwa na umbo dogo sana na sakiti yake kuwa ni ndogo inayobandikwa juu ya chipu ya silikoni, na msukumo wa umeme unaosafirisha kupitia sakiti hii kwa spidi ya mwanga sasa ukatafsiriwa kama maelekezo kwa ajili ya kufuatwa na kompyuta. Sakiti imepakiwa na kubananishwa sana kiasi kwamba mamilioni ya mahesabu yanaweza kufanyika kwa kila sekunde. Vichakata micro hivi katika mioyo ya kompyuta za leo huzipa nguvu programu tumizi kama vile Excel, programu za michezo, programu andishi na programu zile za michoro ama za uchambuzi wa kisayansi. Ukilinganisha, japokuwa kompyuta binafsi za leo ni ndogo zaidi, lakini zina nguvu mara 200 zaidi ya kompyuta za wakati huo, yaani kama vile Mark I iliyokuwa na uzito wa tani 30, iliyokuwa pia ikitumika katika kipindi cha Vita Kuu ya Pili ya Dunia. Hadi hapa tumefikia sehemu ya kwanza ya historia ya kompyuta. Kwa kumaliza sehemu hii ya kwanza, basi ni maandalizi ya sehemu ya pili ya historia ya kompyuta. Mlikuwa nami mwezeshaji wenu Muzunje, na asanteni kwa kunisikiliza.